Anza na Mheshimiwa Saada Mansur, Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud, Mheshimiwa Profesa Shukurani Elisha na Mheshimiwa Mariam Omar Said wajiandae. Mheshimiwa Saada Mansur.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, samahani nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kuchangia bajeti hii ya Wizara ya Muungano na Mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuimarisha muungano na umoja wa kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tangu tuanzishe muungano wetu kumekuwa na kero nyingi sugu zaidi ya 25. Lakini kipindi cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametatua kero 15 za muungano na kubaki 4 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa fedha za COVID-19 ambapo kule Zanzibar tumejenga vituo bora vya afya, mashule na miradi mbalimbali. Pia tunamshukuru mama kwa kuimarisha ulinzi na usalama nchini. Kwa mfano kule Zanzibar ametujengea jengo bora la kisasa la kituo la mkoa, kituo cha polisi, yani mkoa, jengo la mkoa la polisi katika mkoa wa Kaskazini Unguja. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kule Tumbatu tulikuwa na kero sugu ya muda mrefu ya kituo cha polisi, lakini mama ametujengea. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunaamini kwa kasi hii ya Mheshimiwa Rais kwa miaka 5 mengine atafanya zaidi ya haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nampongeza Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa namna ambavyo anavyoshirikiana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kutatua kero mbalimbali za wananchi wa Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri Selemani Jafo. Tangu ameteuliwa kuwa waziri wa wizara hii, kumekuwa na utulivu mkubwa na maelewano katika mambo ya Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, nakupongeza sana, uendelee kumsaidia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nampongeza Naibu Waziri na wizara hii ya Muungano na Mazingira na watendaji wote kwa kazi nzuri wanazozifanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na mafanikio makubwa yaliyopatikana kwenye muungano wetu huu, lakini tuna changamoto zinazohusishwa na watendaji wetu kushindwa kutafasiri kwa vitendo huu muungano. Kwa mfano, wananchi wa Zanzibar wanapokuja Dar es Salaam na wa Dar es Salaam wanapokwenda Zanzibar, pale bandarini bado wanaendelea kusumbuliwa, na humu ndani wabunge wengi wameshaliongelea. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi sisi sote ni Watanzania. Mtu kama mimi mfano, nimeolewa huku bara, nimeolewa na Rufiji na Ndengereko. Nikitoka na zawadi yangu pale, nikifika bandarini inakuwa changamoto. Pia tuna wifi zetu hapa. Mimi juzi nimetoka kijijini kwao, wifi zangu hapa upande wa pili ule. Nimeenda kijijini kwao, nimepewa zawadi nyingi sana, lakini imebidi nizitumie hapa hapa Dodoma kwa sababu siwezi kuvuka nayo. Kwa mfano kama ndizi nilikuwa siwezi kuvuka nayo, lakini namshukuru sana Rais wa Zanzibar kuweza kulitatua swala hili, na tayari sasa hivi ndizi zinaingia Zanzibar. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi swali langu nauliza, hili swala la hizi zawadi za wananchi kuweza kusumbuliwa pale bandarini liko nyuma ya nani? Kwa sababu hili swala limeshaongelewa muda mrefu na wabunge mbalimbali na wananchi. Kwa hiyo ushauri wangu, naiomba serikali ilitafutie ufumbuzi swala hili ili Wananchi hawa wanapokwenda na kurudi Zanzibar na Tanzania bara pale bandarini Dar es Salaam wasiendelee kupata usumbufu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Saada Mansur.